Kwa hiyo ndio maana sasa imefika hatua ukichukua hizi experience zote kutokea kuajiri mimi mwenyewe binafsi, kuajiriwa mimi mwenyewe nimeajiriwa na uwezo wa kumshauri mtu kwa kulingana na uzoefu wangu mimi. So kuna watu wana comment tu, "Oh, wewe unashauri tu au umewahi kuajiri hata usikie."
Wewe mbona ufanye?" Yes.
Mimi nimeajiri watu nane kwa mara moja. Na changamoto.
Lakini hata kwenye biashara, yani way back, mimi wakati niko primary, mimi nimeuza karanga. Haya maisha. Unaweka coin hapa, unafanya hivi cha cha cha. Ndio watu wanajua muuza karanga anapita.
Muuza karanga.
Hapa panakuwa peusi. Nikanunua kiatu changu cha kwanza, nakumbuka mpaka jina Bronx.
Bronx.
Cheupe hivi na weusi fulani kutoka kwenye faida ya karanga.
Karanga.
Kwa hiyo ukinunua kipindi kile nafikiri kilo tano ilikuwa tu kijiko.
Kilicho napima na visoda hivi, vifuniko vya Kijiko.
Shilingi 10, kitu kama hiki. Ase, kumbe tunazeeka. Hey. Kwa hiyo nimeuza karanga ikanipa mtaji mpaka nikafungua genge wakati niko darasa la tano. Wakati niko na genge nikawa natega kwenda shule sasa. Yaani najua nikienda shule kutoka saa 8 mpaka nifike nyumbani nachelewa kufungua. Kwa hiyo leo naenda shule, kesho naficha shati la shule au kaptula. Wakati huo naishi na bibi yangu ameshafariki, si ndio? Baadaye bibi kumbe naye akili zinachangamka akagundua. Kwa hiyo akamjulisha mzee kwamba bwana, mtoto wako moja mbili tatu. Mzee alivyokuja akaniambia sasa biashara iishie hapo.
Ishi.
So nikamaliza primary, nikaenda sekondari, nikaenda A level. Wakati niko chuo nikawa nauza chips. Hizi chips mayai mimi unidanganyi kitu. Yaani niko naendelea na lecture viepe.
Umeuza sana viepe. Umeuza viepe sana.
Lecture zinaendelea ndani. Mimi nina mtu nje. Ndio tunarudi pale kwenye kusimamia sasa. Baadaye ile biashara nilivyoona inashindikana, wale wenye majirani wakaniambia, bwana, sisi tulikuwa tunakuangalia tu, mfanyakazi asubuhi anagonga chips mayai au kama ni chai maziwa, mayai ya kuchemsha mawili au matatu na kinywaji. Mchana hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta imefika jioni, mmemaliza gunia la viazi debe 6, faida uione. Mishikaki tulikuwa tunauza mpaka kilo hizi 5, ile faida ambayo ulikuwa unaitarajia uikuti.
5. Uikuti.
Nikakomaa na ile biashara mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ikawa inani drain. Yani baada ya kutoa hela kwenye biashara izungushe, unaenda kutoa kwenye akaunti na inaenda kuservice biashara.
Inazungusha.
Nikachemka.
Yaani ukitizama, ukiangalia biashara nyingi zimeuliwa na wafanyakazi.
Wafanyakazi.
Biashara nyingi sana zimeuliwa na wafanyakazi.
Yes.
Biashara nyingi zimeuliwa na wafanyakazi. Mfanyakazi unamwacha kwenye biashara, unaamini yeye ataendesha vile ambavyo unataka, lakini inauliwa.
Yeah.
Lakini ambacho kipo, biashara ambazo hatuwezi kuziscale. Unajua biashara hizi ndogo ndogo zina nani sana. Zina mzunguko. Kwa mfano, unakuta mtu mchoma mahindi tu, kwa mfano.
Yes.
Anachoma tu mahindi, labda anaanguka kuuza mahindi yake 50 au 100 kwa siku. Akipiga faida labda akanunua mahindi moja 500, anauza labda 1000 au 800.
Yeah.
Akipiga 300 mara anajua kwa siku mimi hapa sikosi shilingi 25,000 ama 30,000.